Moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, hey, moyo wangu, gusa moyo wangu, hey, moyo wangu, gusa moyo wangu, oh, gusa, hey, gusa moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, Baba moyo wangu, gusa moyo wangu, hey, moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, gusa moyo wangu, hey, moyo wangu, hey, Baba niguse, niguse, hey, Baba, oh, oh, oh.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, ah, niguse, hey, hey, Baba, ay, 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 Baba niguse, alala niguse leo, oh Baba, oh Yesu, oh, Baba niguse, Yesu niguse, ah Baba, oh Yabasekete mama shade mama kanda robobose ribobosakate mama kanda.
Nitakuwa salama.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu. Gusa maisha yetu leo, gusa maisha yetu jioni ya leo. Ribobosekete mama kanda yabasegade ya mama se aya mama sikiti boboka alalala babase ha Baba niguse, oh niguse, oh e Baba, ay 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 ay, Baba niguse leo, niguse, oh e Baba, ay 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 ay, Baba niguse, Baba niguse, hey Yahweh, alalala, ay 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 ay, Baba niguse, Baba niguse, haninaomba
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Rabashekate mama.
Bwana Yesu, asante. Wema wako na fadhili zako zikawe pamoja nasi tena katika siku ya leo ambayo watoto wako tuko mbele zako tukiwa na shauku ya kukutana na wewe katika mkutano huu tena. Asante kwa ajili ya ratiba zote zilizoendelea, na asante kwa muda huu ambao neno lako linaenda kupita mbele yetu. Nipe neema ya kunena kwa ukamilifu kile ulichokusudia watu wako waweze kukipokea kwa siku ya leo. Fahamu za watoto wako zikatiwe nuru, wakaelewe na yote watakayoyasikia, na kila mmoja mpe neema ya hatua ya kutenda kile anachosikia, ili akayaone yale maisha uliyomkusudia, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa yote ambayo utayasimamia mpaka mwisho kwenye ratiba hii ya neno lako. Katika Kristo Yesu Bwana wetu tuseme amen. Amen. Asante majeshi, Mungu awabariki. Asanteni sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Magadini, ile baridi haijaisha bado. Watu wa Magadini, Bwana asifiwe. Nisaidie kumuuliza jirani yako, mwambie hiyo baridi itaisha lini, maana leo ni siku ya ngapi ya mkutano? Haleluya. Haleluya. Basi tunamtukuza Bwana kwa neema yake. Karibu sasa kwenye kipindi hiki kizuri cha maneno ya Mungu. Lakini kabla sijakuletea maneno ya Mungu, ni wainue watumishi wa Mungu waliosababisha kazi hii ikawepo. Inawezekana saa nyingine ukawa na jambo la kutaka kushirikisha au kuuliza na hujui nani umuulize.
Ninaomba ile kamati, wale watumishi wa Bwana wasimame tu hapa. Ukiona tuko hapa kuna waliosababisha tuwepo. Hebu tuwapigie makofi sawa wakija. Tumtukuze Bwana kwa ajili yao sawa wakija. Ufalme wa Mungu husababishwa na ukiona mahali yuko aliyeusababisha. Bwana asifiwe sana. Wote tuko hapa kwa sababu hao watu wamecheza kwenye nafasi zao. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Naomba tu mwenyekiti wao apunge mkono. Huyo ndio dereva anayeendesha gari hili. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa utumishi wenu. Asanteni mno. Amen. Hebu muongezee Bwana makofi kwa ajili ya hao watumishi wa Bwana. Kwa hiyo nitaomba ukiwa na jambo lolote linalohusiana na mkutano, basi ukimwona mmojawapo kati ya hao waliosimama, utakuwa umelifikisha mahali sahihi. Somo letu ni juu ya moyo na Mungu, uhusiano uliopo kati ya moyo na Mungu. Mioyo yetu na Mungu inavyohusiana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu ni roho mwenye nafsi anaishi kwenye mwili. Na katika eneo la muhimu sana ili Mungu aweze kuwa na mwanadamu katika viwango anavyotaka kuwa navyo ni eneo la moyo au nafsi yake. Na adui moja ya kitu anachokiwinda sana ili kuweza kuyaweka maisha ya mwanadamu chini ya uweza wake na chini ya miliki yake, na aweze kumiliki mwanadamu kwa viwango anavyotaka kumiliki, adui huwa anasaka sana na kutafuta sana moyo, kwenye bracket nafsi. Kwa sababu mwanadamu moyo wake ndio injini ya maisha yake. Mwanadamu hawezi kuwa zaidi ya moyo wake ulivyo. Uwezo wake na kila kitu cha kwake kiko ndani ya moyo wake. Moyo ukiharibika, ni eneo kubwa sana la maisha ya mtu limeharibika. Na tuko kwenye kipengele cha moyo uliobadilishwa. Tuliona moyo unaweza ukabadilishwa upande wa Bwana na unaweza pia ukabadilishwa upande wa adui. Mungu anabadilisha moyo akitaka kumbadilisha mtu, na shetani pia hubadilisha moyo akihitaji kumbadilisha mtu. Aliyebadilisha moyo wako ndiye utakayemwandama. Huwezi muandama Mungu isipokuwa Mungu ameukamata moyo wako. Bwana asifiwe sana. Mtu huandama kile kilichoshika moyo wake. Ukitaka kujua mtu ameshikwa sana na nini kwenye moyo, angalia anatafuta nini sana. Kile unakitafuta sana na kile ambacho umekipa muda sana ndicho kilichoshika moyo wako sana. Kile unachokitengea masaa mengi ndicho kilichokamata moyo wako. Msalimie mwenzako, mwambie kinachochukua masaa mengi kwako nini? Yeye ana jawabu ni hela. Kila mmoja anajua jawabu ni hela. Kama kuna kitu kama tungemtafuta Mungu kama tunavyotafuta fedha, ninahisi kama Mungu angekuwa anatembea kwa miguu huku duniani kama nyakati za kina Yakobo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mtu ameamka asubuhi na mapema, anachokwenda kusaka ni hela. Saa hii kuna watu wakiwa na hela iko somewhere inataka kuwatembelea, utakuta simu ziko silence. Akipigiwa simu hapa wala utajua kwamba yuko ibadani, utaona amechomoka. Kwa sababu pesa imeshika moyo wake kuliko Mungu. Ndio maana ukifika kanisani zima simu. Hata kama una agenda ya hela zima. Msalimie jirani yako, mwambie ukiwa kanisani Mungu ndiye Mungu peke yake. Vingine utakuwa navyo ukishatoka. Sasa leo tutazungumza juu ya moyo uliobadilishwa na ibada. Moyo uliobadilishwa na ibada mbele za Bwana. Ili tuweze kumwabudu Mungu, moja ya jambo linalosababisha Mungu aweze kutubadilisha moyo ni ili kupata viwango vyetu vya kumwabudu. Na kinachomwabudu Mungu ni moyo, sio mdomo.
Kinachomwabudu Mungu ni moyo. Na ili Mungu aweze kuipata ibada yako, lazima kwanza aupate moyo wako. Watu wengi huwa wanafikiri kuabudu ni kwenda kanisani. Unaweza ukaenda kanisani na hujaabudu. Unaweza ukawa uko mahali pa ibada na bado hujaabudu. Kinachokufanya uabudu sio kuwa mahali pa ibada, ni vile moyo wako ulivyo. Unaweza ukaabudu chini ya mti na ukawa umempendeza Mungu kuliko mtu aliyeabudu kanisani kwenye jengo zuri sana lenye marumaru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nyakati za mwanzo, wakati Mungu akianza na wanadamu, hazikuweko nyumba za ibada, lakini Mungu alikuwa anaabudiwa na watu wa zama zile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuabudu sio kwenda kanisani. Mwambie kuabudu ni vile moyo wako ulivyo. Moja ya sababu kubwa kwa nini Mungu anabadilisha mioyo yetu ni ili kupata ladha ya ibada zetu. Mungu anaabudiwa ibada zisizokuwa na ladha. Na ngoja nikwambie, ibada ni chakula cha Mungu. Na huwezi kula chakula ambacho hakina ladha. Kinachokuvutia kwenye chakula ni ladha ya chakula. Na kinachovutia Mungu kwenye ibada ni ladha ya ibada. Haleluya. Sema ibada ni chakula cha miungu. Ndio maana hakuna Mungu yoyote anayekaa katikati ya wanadamu asidai ibada. Mungu yoyote, awe ni Mungu wa mbinguni, iwe ni hii miungu mingine ya kuchonga, ikishakaa katikati ya wanadamu, dai la kwanza ni ibada. Na Mungu asipoabudiwa huwa anahama katikati ya wanadamu. Ili Mungu yoyote akae katikati ya wanadamu, lazima hao wanadamu wampe ibada. Na kiwango cha ibada ndicho kiwango cha Mungu kujifunua. Mungu hawezi kujifunua zaidi ya ibada yako. Kiwango cha ibada ndicho kiwango cha uwepo wa Mungu mahali. Kiwango Mungu anahudumiwa ndicho kiwango atajifunua. Huwezi kuwa na Mungu ambaye umuhudumii. Mungu yoyote anahitaji huduma. Na moja ya huduma mama kwa Mungu yoyote ni ibada. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kibaya zaidi ni kwamba Mungu wetu ndiye anayefanywa ibada dhaifu kuliko miungu mingine. Miungu mingine inafanywa ibada kwa heshima kubwa, kwa kutetemeka wale wanaoiendea, kwa adabu kiasi ambacho nilienda kuhubiri eneo moja kule Sonjo. Nilikutana na Mungu mmoja anaitwa Ambageu na Kerumo. Yaani sawa akimwendea yule Mungu wao. Yaani ukiona jinsi tunavyomwendea Mungu na jinsi watu wanavyomwendea Mungu wanayemwabudu, tena Mungu ambaye hana uwezo wowote juu yao, utaona wivu juu ya huyu Mungu tunayemwabudu, namna tunavyomwabudu kilegevu. Salimia jirani yako, mwambie hebu jifunze kumheshimu Mungu katika ibada. Na leo nitazungumza na wewe juu ya moyo na ibada, moyo na ibada, moyo na ibada. Huwezi kuabudu ibada inayompendeza Bwana mpaka Bwana awe ameushika moyo wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Marko, moyo na ibada. Moyo na ibada mbele za Mungu. Ili uwe na ibada yenye maana, lazima moyo wako uwe mbele za Bwana. Kinachopeleka ibada mbele za Bwana ni moyo wa mwanadamu. Haleluya. Okay, kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7. Marko sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko wapi? Iko mbali. Alafu anasema huniabudu bure. Nataka nizungumze juu ya ibada isiyo na maana kama moyo hauko kwa Mungu. Sio kiwango umeimba, sio kiwango umefanya ibada, ni kiwango moyo wako uko kwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inazungumza juu ya watu ambao wanaenda ibadani lakini mioyo yao haiko mbele za Bwana. Na Biblia inasema kwamba watu hawa uniabudu bure. Unajua bure maana yake hakuna kitu Mungu anapata na hakuna kitu huyu mtu atapata kwa Mungu. Ibada ina mambo mawili. Mungu akipokea ibada yako na wewe ukiondoka kwa Mungu unaondoka na baraka zake. Hakuna ibada ambayo ni ya upande mmoja. Ibada ina pande mbili. Tunapokea kwa Bwana na Bwana anapokea kutoka kwetu. Mungu akipokea ibada na yeye anaachilia kitu kwa yule aabuduye. Kuna mtu mmoja naongea naye. Hakuna ibada ya upande mmoja. Ibada ni pande mbili. Ibada ni ushirika kati ya muabudu na yule anayeabudiwa. Na kuna kitu yule anayeabudiwa anapokea na kuna kitu huyo anayeabudu na yeye anapokea. Lakini kuna ibada zinaitwa ibada za bure. Maana yake anayeabudu hakuna kitu anapata, na kwa sababu hapati chochote na huyo anayeabudu na yeye hakuna kitu anapata. Zinakuwa ni ibada za mazoea. Yaani unaabudu ili mradi umetimiza utaratibu wa kuabudu. Hatuabudu ili kutimiza utaratibu, tunaabudu ili kuugusa moyo wa Mungu. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kama Mungu hajaguswa na ibada yako, nataka nikwambie hiyo ibada umeabudu bure. Maana yake Mungu hajapata chochote kwako na wewe hujapata chochote pia kwake. Kuabudu bure maana yake ni ibada ambayo haijafaidia yule ambaye amepelekewa ibada. Sikiza nikwambie, ili Mungu aweze kuguswa na ibada, kinachomgusa Mungu cha kwanza sio kile tunaongea, ni moyo unaoongea. Kinachohusiana na Mungu wakati wa ibada yoyote ni moyo kabla ya kitu kingine. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili Mungu aweze kufurahishwa na ibada, Mungu anafurahishwa kwanza na moyo kabla ya ibada. Mungu anaguswa kwanza na moyo kabla hajaguswa na ibada. Ibada halisi ni vile moyo wa mtu ulivyo. Biblia inasema juu ya watu wanafiki. Anasema hawa ni wanafiki ambao uniheshimu kwa midomo. Ukisikia wanaongea utafikiri wanampenda Mungu. Ukisikia wanaimba utafikiri wanampenda Mungu. Lakini Mungu hadanganywi na maneno. Mungu huwa anaangalia moyo, sio aina ya maneno unayoongea. Unaweza ukampamba na kumpamba na kumpamba. Mungu hapambiki na maneno kwanza. Mungu hupambwa na moyo kwanza. Mungu hapokei maneno kwanza. Mungu hupokea moyo kwanza. Moyo ndio kipaumbele na sio maneno yetu. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote unachomfanyia Bwana, kinachotangulia ni moyo, sio kile unafanya. Moyo ndio utangulia. Ukiomba Mungu anaangalia moyo. Ukiimba Mungu anaangalia moyo. Ukitoa Mungu anaangalia moyo. Vile moyo ulivyo ndivyo ibada itakuwa. Ukiona Mungu hajahudhuriwa kwenye ibada, ibada haijamgusa. Dalili kwamba ibada imemgusa Bwana, utamuona Bwana akitembea kwenye ibada husika. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Haleluya. Ndio maana ibada huhitaji maandalizi. Huwezi kwenda ibada kama unaenda sokoni. Ibada inahitaji maandalizi, na sio maandalizi ya kuupara kwa nje. Lazima tuupare kwanza kwa ndani. Lazima ndani kukae sawa, ndipo tukakutane na Bwana ibadani. Na nakwambia ndani kukikaa sawa, ukihudhuria mbele za Bwana, uwepo wa Mungu hapa.
Tunahubiri ibada kame, ibada kavu zisizokuwa na uwepo wa Mungu kwa sababu ya aina ya mioyo iliyohudhuria. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi kumgusa Mungu kwa ibada ambayo moyo haujaandaliwa. Hivi kuna mtu naongea naye? Fungua kitabu cha Mithali. Mithali. Watu wengi sana huwa wanaupara kwa nje. Ukienda ibadani utakuta wamevaa vizuri. Minyonga tai kama ya kwangu hapa. Kama ni mama amepiga leba lake vizuri, ameweka gauni lake vizuri. Ukimwangalia utafikiri ni waziri fulani hivi. Lakini hiyo ya nje haimvutii Mungu sana. Mungu anavutiwa sana na hali ya ndani kuliko hali ya nje. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Kuna mtu mmoja alikuwa anavaa vazi la ngozi. Tunajua watu wawili waliokuwa na huduma zinazofanana walikuwa wanavaa vazi la ngozi. Mtu mmoja anaitwa Elia alivaa ngozi. Mtu mwingine aliyeitwa Yohana Mbatizaji alivaa ngozi. Lakini walitembea na Mungu kwa level za juu sana. Maana Mungu asumbuliwi na kotoni, Mungu anasumbuliwa na moyo. Mwambie mwenzako sio vile unavaa kwa nje, mwambie ni vile ulivyovalia kwa ndani. Kwa nje ukivaa unatuvutia sisi. Sisi ndo macho yetu yatapata shida. Sisi ndo tutasema aise fulani amependeza. Lakini nakwambia nje, hata kama utapendezaje kwa nje, wala umshawishi Mungu. Lakini moyo, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Kinachomfanya Bwana ajifunue kwako ni aina ya moyo uliohudhuria nao mbele zake. Hivi naongea na muabudu hapa. Watu wengi sana ibada zao huwa zinazurura hapa chini hapa kama sadaka ya Kaini. Wewe unafikiri umeabudu, lakini kumbe ibada yako inazurura hapa. Hebu muulize jirani yako, mwambie ibada yako inafikaga mbinguni wewe. Nyakati zile walikuwa na macho ya rohoni, wakifanya ibada, ibada inaonekana imeenda au imefeli, inaonekana imefeli. Lakini sasa hivi tunaabudu kwa imani. Kwa imani tu, iende isiende tumeabudu. Wengi sana wako hapo, iende isiende ili mradi wameimba. Iende lisiende ili mradi nimetoa sadaka. Lakini nataka nikwambie ibada ni ushirika. Wewe nikwambie Mungu hana shida na vitu. Mungu hana shida na pesa. Fedha na dhahabu ni mali yake. Dunia na vyote vijazavyo ni yeye ameweka. Ukiona Mungu anakuomba kitu chochote, sio kwamba anataka kitu, anataka moyo. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Sikiza nikwambie, hakuna kitu Mungu anakula cha huku duniani. Hakuna kitu cha thamani ambacho huku duniani kinaweza kikamtishia Mungu. Hata kama tukikusanya ndege zote, aeroplane zote tukazikusanya mahali pamoja, tukakusanya magari yote mahali pamoja, tukasema Mungu hii ni sadaka yako, wala Mungu hashangai. Kwa sababu kule mbinguni ni kuzuri kuliko huku. Vilivyo kule mbinguni ni latest kuliko hivi. Kwa hiyo hakuna kitu cha kumshangaza Mungu huku. Ukiona Mungu anakuambia kitu, Mungu ni kama anatafuta moyo wako ili uwe karibu na yeye. Maana kwa kadri unavyotoa ndivyo unavyozidi kumpenda Mungu. Wewe niwaambie, dalili ya mtu anayempenda Mungu, angalia anamfanyia Mungu nini. Hebu nibungie kama ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie hivi, ibada yako inakusaga watu au inakusaga Mungu? Hatuabudu ibada ya kuwagusa wanadamu, maana sio wanadamu tunawaabudu. Sisi tunamhudumia Bwana. Hata kama wanadamu hawatatupongeza, lakini mbingu ikitupongeza yatosha. Hata kama sauti yetu itakuwa ya 40, lakini ikaweza kupenya mawingu na Mungu akapokea ibada. Na kwambia hiyo ibada imetua sana. Hata kama nitaimba sauti ya 8, lakini Mungu akisema mwanangu, nimependezwa na ibada yako, hata kama huku duniani hawajanipigia makofi, mbingu ikipiga makofi yatosha. Salimia mwenzako, mwambie abudu ibada ya kumgusa Bwana. Naweza ukaimba sauti kama kengele na mbingu bado haijafunguka. Kwa sababu mbingu haifunguliwi na sauti, mbingu inafunguliwa na moyo kwanza. Moyo ndio mastaki ya ibada yoyote kufika mbele za Bwana. Hebu gonga 5 na jirani yako, mwambie moyo wako haujambo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, kitabu kile cha Wakorintho cha Mithali. Mithali. Ukienda mahali penye Mungu, jiandae. Jiweke sawa. Na dalili kwamba mtu ana Mungu, angalia saa ya kuabudu, moyo wake unabubujika au la. Ukiona moyo ni mkame, ngoja nitakusemesha pale mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye mwendesha ibada. Na dalili kwamba Roho wa Mungu amekamata ibada ya mtu, utamkuta amezama sana. Saa nyingine utamkuta kama ni kuimba, anaimba kwa namna ambavyo watu wanaweza wakafikiri kama vile hazimtoshi. Si unajua Daudi alifika mahali akacheza mbele za Bwana mpaka wakafika mahali kama hazimtoshi, na akiwa rais wa nchi. Wewe hata ubalozi wa nyumba kumi hatujakuamini na huwezi piga makofi. Kupiga makofi unapigia hapa. Wewe nikwambie, haiwezekani mabosi wawili wakutane. Ukikutana na Mungu shuka, uwe mdogo, maana uko mbele ya aliyekuumba. Hatuwezi kuwa mabosi wote. Kiingia mahali pa Mungu, weka ubosi chini. Ubosi utauchukua baada ya ibada. Lakini ukifika uwe kama Daudi, cheza mpaka watu wakushangae. Ruka ruka mbele za Bwana. Yule mwanamke mke wake Mikali akamwambia, leo ulikuwa mtukufu, ulirukaruka mpaka ukajifunua nguo kwa wale watumwa wako. I say, unajua ile tu kuongea hivyo, Mungu ilibidi afunge tumbo lake. Mtu aliyegusa moyo wa Mungu usimguse. Msalimie mwenzako, mwambie nikimgusa Mungu usiniguse. Mwambie utashughulikiwa bila kujua. Haleluya. Haleluya. Tuna watu wanaoabudu kistaarabu sana, wasiotaka kutoa jasho mbele za Bwana. Saa nyingine waimbaji wanaimba hapa, utakuta mabosi tumekaa kwenye kiti, hakuna mtu hata anacheza, hakuna hata mtu anatikisa mguu, hakuna hata mtu anagonga makofi. Mpaka anasema jamani, pigeni makofi, shangilieni. Ukiona unahimizwa ibada, moyo hauko ibadani. Aha, nipungie mkono. Nipungie mkono kama nimekusemesha. Msalimie jirani yako, mwambie saa ya ibada ndio utajua wewe ni wa kiroho kiasi gani. Haleluya. Haleluya. Nimeongea na waabudu halisi. Unajua kama kuna waabudu halisi maana kuna waabudu. Kama kuna halisi maana yake na feki ipo. Kama original ipo na feki ipo. Kuna ibada original na kuna ibada za kuigiza. Ibada sio mahali pa maigizo. Ibada ni ushirika kati ya mwabudu na mwabudiwa. Ni kuunganisha mioyo kati ya mwabudu na yule unayemwabudu. Ibada ni kufanya mbele za Bwana. Hatufanyi ibada mbele za watu, tunaifanya mbele za Bwana. Hebu waabudu halisi wamchapie Bwana makofi. Na wewe niwaambie, ibada ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hatumagi malaika. Maombi Mungu anaweza akasubiri, lakini ibada asubiri. Ibada asubiri. Sasa ibada ni kwa ajili yake. Lazima aje. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Lakini ibada inahitaji maandalizi. Nazungumza juu ya moyo na ibada. Ili tubadilike namna ya kuabudu. Tuabudu kwa namna ya kumpendeza Bwana. Siabudu kwa namna ya kumpendeza mtu yeyote. Hebu kutafuta kuugusa moyo wa Bwana. Alafu ukimgusa Bwana, Bwana atagusa watu. Hivi niko na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie tafuta kumgusa Bwana. Maana saa nyingine unaweza kusema, ya yule mwimbaji ameimba flati, hakukuimbia wewe. Hakukuimbia wewe. Anayejua ni flati au sio flati ni yule anayemwabudu. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye.
Hebu kaulize, tukifika mbinguni kamuulize Paulo na Sila waliimba sauti ya ngapi? Lakini angalia mbingu zilikuja gerezani kwa nyimbo za watu wawili ambao walikuwa wamezama katika roho. Sawa, wakiabudu wanaabudu mbele za Bwana. Na kuambia Mungu hakuangalia kwamba wamelala hapo chini ni wafungwa, ilibidi mbingu ije. Hebu gusa ibada ambayo Mungu akija atakuondoa kwenye matatizo ulionayo. Haiwezekani umwabudu Mungu ubaki ulivyo. Ibada inaambatana na marupurupu, mpendwa. Kuna vitu vingine Mungu anafanya automatic ndani ya ibada. Hivi naongea na mwenda mbinguni mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie gusa moyo wa Mungu kwa ibada. Lakini ibada inayomgusa Mungu lazima iwe na maandalizi. Lazima anayeabudu ajiandae. Lazima awe na moyo uliokamilika mbele za Bwana. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama nataka nikuonyeshe ibada yenye majibu ya Bwana ni ibada ambayo huyo anayeabudu amefanya maandalizi. Na eneo la kuandaa, Biblia inaweka wazi kabisa eneo la kuandaa la muhimu wakati wa kukutana na Bwana ili kukutana na majibu yake ni moyo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu kutoka kwa Bwana. Hatuwezi kuabudu ibada ambayo haina majibu kama moyo uko sawa. Moyo ukiwa sawa, ibada ina majibu. Tukiabudu, uwepo wa Bwana utakuja, na uwepo wa Bwana ukija na majibu yamefika. Mwambie mwenzako, abudu ibada yenye kumgusa Bwana. Lakini ibada yenye kumgusa Bwana, mahali pa kwanza ni maandalizi. Maandalio ya moyo ni ya kwetu, alafu ndipo Bwana anakuja na majibu kwa ajili ya yale ambayo tunayatamani kutoka kwake. Ndio maana nimekwambia ibada ni njia mbili. Mungu anakuja na wewe unaenda. Mkikutana, mkono wa Mungu unatoa na mkono wa Mungu unapokea. Hakuna ibada ambayo haina pande mbili, kila moja inafaidi. Mungu akifaidi na wewe unafaidi. Unaweza ukaingia ibadani ukiwa unaumwa, ukitoka hapo wewe ni mzima. Unaweza ukaingia ibadani ukiwa una majibu ya maisha yako. Nakwambia Mungu akikufurahia atakufungulia milango. Haiwezekani ukutane na Bwana alafu ubaki ulivyo. Salimia mwenzako, mwambie mguse Bwana kwa ibada yako. Ngoja nikuonyeshe watu waliojiandaa kwa ibada. Tunaabudu ibada za mazoea sana. Za mazoea sana. Kwamba tukiingia huwa tunaimba hivi, wengine wataimba kwa kitabu, wengine wataimba mapambio. Tukiingia ni hivyo. Kwa hiyo Mungu awepo asiwepo tumemaliza. Hapana, hatutaki kuimba ibada za hasara. Tunataka tuimbe na Mungu atembee katikati yetu. Msalimie mwenzako, mwambie hatutaabudu ibada za hasara. Tunataka tukumuimbia Mungu tuone uwepo wake. Jamani, makanisa ni ya baridi kwa sababu Mungu haguswi na ibada za watu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe watu waliokwenda kujiandaa na walipogusa ibada mambo yaliyotokea. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5. Watu fulani walienda wakaandaa mioyo yao vizuri mbele za Bwana. Walipokuja ibadani, uwepo wa Bwana ulikuwa mnono sana. Hatuwezi kuona uwepo mnono wa Mungu mpaka tumekaa sawa na yeye kwanza. Sio vile tunaimba, ni vile tumejiandaa. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie fanya maandalizi ya kutosha uingie hapo mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Jamani, ninaongea na mtu mmoja aabuduye mahali hapa. Ninaongea na mwabudu katika roho na kweli mahali hapa. Wewe nikwambie, Mungu hawezi tafuta ibada wakati ibada za zote ziko mbele zake. Haleluya. Biblia inasema waabudu halisi wataabudu katika roho na nini? Na kweli. Anasema maana Mungu huwatafuta watu kama hao. Anatafutaje? Kinachotafutwa ni adimu.
Sio wote unaowaona wakihudhuria mbele za Bwana ibada zao huwa zinafika mbinguni. Vinginevyo Mungu asingekuwa na haja ya kutafuta ibada wakati makanisa yamejaa watu wanaoabudu. Ni kwamba ibada inayofika mbele za Bwana. Shetani hana shida ukiabudu. Shetani ana shida ibada yako ikifika mbele za Bwana. Na nitazungumza juu ya ibada inayofika mbele za Bwana, ambayo ikifika inamgusa Mungu, na baada ya muda Mungu huwa anajifunua kwa yule aliyemwabudu. Jamani, ngoja nikwambie, hatuabudu Mungu sanamu. Hatuabudu Mungu ambaye ni kinyago. Tunamwabudu Mungu aliye hai, ambaye anaweza akajifunua katikati ya watu wake. Kwa nini tumwabudu asijifunue? Kuna namna hatujamgusa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili. Shelere babosa. Manda kabalishe. Salimia jirani yako, mwambie abudu katika roho na kweli. Nakwambia ukiabudu katika roho na kweli, hata kama ni chini ya msesewe, Mungu huyo hapa. Mungu havutiwi na jengo mpendwa. Mungu anavutiwa na moyo. Moyo uliopondeka na kuvunjika ndio unaomvuta Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hiyo Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwa maana makuhani wote waliokuwa hapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakushika zamu zao. Labda niongee hapo. Makuhani walikuwa na ibada maalum ambao walikuwa wameipanga wakaifanya mbele za Bwana. Ikabidi waache zamu zao za kuhudumu kila wiki. Wakaenda wakajitenga, wakakaa mahali wakajitakasa vizuri, wakajiandaa. Wakasema hatutafanya ibada kwa namna ya kawaida, tuna ibada maalum ambayo tunatamani Mungu ahudhurie. Wakaenda wakajipanga mbele za Bwana. Angalia, baada ya kujipanga mbele za Bwana, walipokuja kwenye ile ibada nini kilitokea? Mstari wa 12. Tena Walawi waimbaji wote pia, yani wana wa Asafu na Heman na Yeduthun na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa maana nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Angalia kilicholeta nini? Uimbaji wa watu waliokwenda kujiandaa ili kukutana na Bwana kwenye ibada. Msalimu mwenzako mwambie, ukimwona Mungu hajatokea ibadani, waliomwabudu hawakujiandaa. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nazungumza juu ya ibada na moyo, au moyo na ibada. Na kwamba ili tuweze kumwabudu Mungu na tumguse Mungu, lazima tuwe na maandalio ya moyo, lazima tujiandae. Hao watu walijitenga, wakaenda mahali, wakajiandaa vizuri, wakajitakasa. Biblia haijatuambia walikaa siku ngapi kwenye yale maombi. Baada ya yale maombi wakarudi ibadani. Biblia inasema waimbaji walipojipanga na wapiga vyombo walipojipanga, walipoanza kuimba tu, Biblia inasema wingu la Bwana likaja likafunika jengo. Na lilifunika jengo mpaka ratiba za ibada za kawaida zikavurugika. Unajua mimi nilikwambia mahali penye Roho wa Bwana hakuna liturujia maalum ya kuanza na kumaliza. Ni vile Roho wa Bwana anapanga siku hiyo ndivyo ibada huenda. Siku ile Roho wa Bwana akavamia ibada, akapangua liturujia zilizokuwa zimewekwa na makuhani. Makuhani wanataka kuendesha ibada, Roho wa Bwana anasema ibada ni ya kwangu leo. Unajua walifika mahali wakasema tumwache afanye vile anafanya. Ikabidi makuhani waweke ratiba zao chini mpaka Roho wa Bwana alipomalizana na watu wake. Hebu mchapie Bwana makofi kama nimeongea na mtu mmoja. Hizi ibada ziko wapi kanisani? Wewe nikuulize, Mungu ni Mungu wa Wayahudi peke yake? Wewe nikwambie, tuko kwenye agano lililo bora, lenye ahadi zilizo bora kuliko za Wayahudi. Kama ni kumuona Bwana, sisi ndio tunatakiwa tumuone Bwana kuliko wao. Kwa nini Mungu hajifunui kwenye ibada zetu? Aina ya mioyo inayoabudu, maandalizi ni duni. Tunakuja tumeupara kwa nje, lakini ndani no. Tunapandia madhabahu za ibada kwa mazoea. Mungu ana watu wanaomwabudu kutimiza utaratibu, sio kumwabudu ili kumgusa. Msalimie jirani yako, mwambie abudu kwa lengo la kumgusa Bwana. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hao wanaume walikuwa makuhani ambao walikuwa wamejipanga, walikuwa 120, na waimbaji wana wenyewe wakawa wamejipanga. Zilikuwa ni timu tatu, wapigaji, waimbaji na makuhani. Wote wakaamua kuimba. Na wengine wameshika panda, matarumbeta yanapigwa. Ile baada ikampendeza Mungu, Mungu akaja akawatembelea pale. Tunatamani tumuone Mungu kwenye ibada zetu. Tunatamani tuone yule tunayemwabudu akijifunua katikati yetu. Jamani, unaabudu utafikiri umetoka kwenye mkutano wa siasa. Hivi kuna mtu naongea naye? Unaabudu unafikiri utakuwa umetoka sijui kwenye mkutano sijui wa aina gani, maana hakuna uwepo. Tofauti tu ya hapo na kule ni kama hapa anatajwa Mungu lakini Mungu asiyetokea. Haipasi hivyo wapendwa, hatutaki tuwe hivyo. Lazima tutofautishe mikutano ya kawaida na mikutano ambayo inakutana na Mungu. Lazima Mungu tunayemwabudu atokee, lakini kinachomfanya atokee sio uimbaji, sio sadaka, ni kiwango cha maandalizi ya moyo. Kuna mtu nimeongea naye, kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie andaa moyo wako na Mungu atajifunua kwako. Kitabu kile cha fungua pamoja nami kitabu cha Ayubu. Shetani hana shida na ibada za kawaida. Ibada za kawaida wala hizo ataziruhusu ziendelee, hazina madhara kwake. Lakini ibada yenye kumgusa Bwana, shetani anachukia sana. Ndio maana wale waimbaji wanaoimba katika roho na kweli, angalia vita vyao. Yoyote anayefanya kitu kwa kumaanisha na hicho kitu kinagusa moyo wa Mungu, shetani ana vita na huyo mtu, maana hiyo ni madhabahu ya Bwana inayotembea. Kuna watu huku duniani ni madhabahu za Bwana, wakisimama tu wakinena, mbingu hii hapa, maana madhabahu imegusana na mwenye madhabahu. Msalimie jirani yako, mwambie gusana na Mungu kwa njia ya ibada yako. Fungua kitabu cha Ayubu. Shetani ana shida ukiimba. Shetani ana shida ukifanya chochote, ili mradi akimgusi Mungu, hana shida nacho. Hana shida nacho. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie abudu ibada inayomgusa Bwana. Mwambie abudu mbele za Bwana. Watu wengi huwa wanaabudu kanisani, lakini mbele za Bwana huwa hawaonekanagi. Haleluya. Jamani, kuna mtu mmoja nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie abudu mbele za Bwana. Okay, kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 15 mstari wa 4. Adui hana shida ukiabudu, lakini ibada yako isifike mbinguni. Shetani hana haja ukiomba, maombi yako yasifike mbinguni. Shetani hana shida ukiimba, uimbaji wako usimguse Mungu.
Shetani hana shida ukitoa kama Kaini, ana shida ukitoa kama Abeli. Ibada inayomgusa Mungu ndio inayomchanganya shetani. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wewe alikwambia Mungu hahitaji watu 40 ili ahudhurie ibadani. Mungu anahitaji mtu aliyekamilika moyo ili ajifunue. Paulo na Sila walikuwa wawili tu, lakini waliweza kumleta Mungu magereza. Wala hapakuwa nyumba ya ibada. Ulisema kwamba unajua hapa ni najisi sana. Wewe alikwambia Mungu akipata mtu wa kumgusa moyo, hata kama mahali hapajatakaswa, Mungu atatembelea hapo kwa ajili ya huyo aliyemgusa moyo. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Lile gereza lilikuwa na wafungwa. Wafungwa ni watu wajeuri, ni watu wanaotokana matusi, lakini Mungu hakuunyima na matusi ya gerezani, ili mradi ameguswa na watu wawili wenye moyo ulionyooka mbele zake, ilibidi aje pale. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ukimgusa Mungu, Mungu atakutembelea kwenye mazingira yoyote uliopo, ili mradi moyo wako umehudhuria mbele zake. Msalimie jirani yako, mwambie abudu ibada inayogusa moyo wa Mungu. Okay, kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 4. Anasema, naam, wewe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Azuia ibada wapi? Azuia ibada kanisani. Azuia ibada kwenye mikutano. Azuia ibada kwenye seminars. Anazuia ibada mbele za Mungu. Yaani ibada za kawaida hazimnyanyasi shetani, lakini ibada ambayo inagusa moyo wa Mungu, hiyo ibada inampa shetani kichaa. Ni wakati wa kuabudu ibada ambayo tutayachanganya malango ya kuzimu kwa sababu ya aina ya ibada tunayoabudu. Hatutaabudu tena ibada za mazoea za kuingia na kutoka ili mradi tumetimiza utaratibu. Hatutaabudu kwa utaratibu, tutaabudu kwa sababu ya kumgusa Bwana, na ibada zetu zitahudhuria mbele za Bwana. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie abudu mbele za Bwana. Angalia, anasema wewe wazuia ibada wapi? Sio kanisani, wapi? Mbele za Bwana. Yaani maana yake anasema abuduni nyie, abuduni. Mimi kuabudu haina shida, lakini ibada zenu nisione zimepenya mawingu alafu zikamfuata Bwana. Hiyo ndio ibada shetani hataki. Ibada ya mtu ambaye akiabudu inapenya inafika mbele za Bwana, hiyo ibada inampa shetani kichaa. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana angalia, kati ya watu wenye vita sana na bahati mbaya wanageuzwa moyo haraka sana ni waimbaji. Sio wote. Lakini angalia waimbaji mastaa wote sasa wako wapi? Ndio maana ukiona mwimbaji ambaye amedumu na Bwana kwa muda mrefu, hilo ni jicho la moyo ambao unampendeza Bwana. Shetani hawezi mteka kirahisi. Lakini nataka nikwambie moja ya kitu shetani anachotafuta ni nani anayemgusa Bwana. Huwa anadili na huyo mtu mpaka ageuze moyo wake, ili akiimba Mungu akasirikie sauti yake. Au haujui kwamba tukiimba nyimbo ambazo hazimgusi Bwana, Mungu anakasirikia ibada? Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kwenye kitabu cha Amosi, Mungu aliwaambia Wayahudi, ondoeni kelele. Huku duniani tunasikia nyimbo, mbinguni Mungu anasikia kelele. Nataka nikwambie nyimbo zinazotoka kwenye moyo ambao hujaandaliwa sio nyimbo za kiroho, zile ni bolingo. Salimia jirani yako, mwambie tuache kuomba kuimba nyimbo ambazo Mungu anazikasirikia kanisani. Wewe mwambie akimvutii Mungu kwa sababu umetunga wimbo na maandiko umeweka kwa ndani. Sio maandiko yanamvuta Mungu, aina ya moyo. Nipungie mkono, kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Yaani tunaabudu mpaka tunamaliza. Mungu hajaja. Jamani, huyo Mungu ni sanamu. Tunaabudu mpaka tunamaliza, hata dalili kwamba ni Mungu tunamwabudu, hata kale kauwepo basi kakurashia. Kama ibada ilikuwa ina vita sana, angalau kale kakurashia kuonyesha huyu Mungu yuko hai.
Haiwezekani tuabudu ibada za aina hiyo tena. Ni saa ya kuabudu ibada zenye afya, ibada ambazo Mungu akiabudiwa na yeye anakuja anajifunua kwa watoto wake. Lakini moyo unamata. Mwambie mwenzako moyo unamata. Msalimie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie moyo unamata. Sasa wewe nikwambie, kuna vitu shetani huwa anaondoa kwenye ibada ili ibada ikose ladha. Wewe nikwambie, tofauti ya pilau na wali ni viungo, lakini wote ni mchele. Nimesemaje? Tofauti ya pilau na wali ni nini? Ni viungo, lakini wote wakati wakibandika wanabandika nini? Mchele. Lakini kuna aina ya viungo vinavyogeuza huu mchele uwe wa rangi. Adui anajua kuna aina ya viungo vikiwa kwenye ibada, ibada inaleta ile ladha Mungu anataka, na yeye anazuia kicho. Moja ya mahali ambapo ni pa muhimu sana kwa muabudu ni kuabudu kwa kicho. Ndio niwaambie, ili Mungu ahudhurie mahali kuna vitu vinamvutia. Cha kwanza ni nini? Sema kicho. Sema kicho. Na ngoja nikwambie, Mungu hajakuthibitisha mpaka akupime kwenye kicho. Na Mungu hawezi tembea na wewe umbali mrefu mpaka amekuthibitisha kwenye kicho. Moja ya kitu cha muhimu sana kwa muabudu ni kumcha Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Alipotaka kutembea na Ibrahim kwa level fulani, alimwambia Ibrahim afanye kitu kigumu sana. Alafu akasema sasa nimetambua kwamba unamcha Bwana. Unajua maana yake alikuwa anasema natafuta kicho. Nilifikiri umekipoteza baada ya kukupa Isaka. Unajua kuna watu wakibarikiwa wanapoteza kicho. Na Mungu aliangalia hivi bado Ibrahim yuko kwenye ile standard ya kwanza ya moyo, au baada ya kumpa Isaka tayari ameshaanza kutetereka. Unajua alipoenda kwake akapima kicho, Mungu akamwambia bado uko kwenye 100% ya kile kicho nilichokuona kuona nacho, bado hujapungua popote. Kuna watu wamepungua. Hebu muulize jirani yako, hivi uko kama zamani? Kuna watu hawako kama zamani. Zamani Mungu alikuwa anawafurahia, sasa ni waigizaji. Kichwa kimeondoka, hofu ya Mungu imeondoka. Ni watu wenye uwezo wa kujichanganya, wakimaliza wanapangusa mdomo, alafu wanaimba, wewe Mungu hadhihakiwi. Hapa tunaweza tusikujue kwamba kuna vitu umefanya, lakini achunguzaye mioyo anajua ukoje, anajua in house. Hivi naongea na mtu mmoja. Angalia, ili azuie ibada, anaondoa kichwa, anaondoa giligiliani, anaondoa binzari, vile vinavyofanya wali ubadilike rangi. Anaondoa hivyo ili ulete ibada ambayo ni wali mweupe. Mungu hana kitu, anaangalia kingine kipya. Salimia mwenzako, mwambie acha kumpelekea Mungu wali mweupe. Alafu nasema Mungu karibu ule. Mungu ale hicho chakula umetokosa tu. Hujakaanga hata kidogo. Tengeneza ibada wewe. Ibada ni zaidi ya kutoa sauti. Kuna viungo vya ibada vinavyoleta harufu nzuri sana. Wakati ukiabudu Mungu anasema mwanangu endelea. Mwanangu endelea, nimemisi ibada yako. Endelea mwanangu, ukitaka kuacha anasema kidogo tena. Kuna watu Mungu anawatafuta wamwabudu kwa sababu ya ladha za ibada. Anamwambia mwanangu, naomba nifanyie ibada. Nimemisi ibada yako. Ladha ya ibada yako siipataki kirahisi kwa watu wengine. Naomba tu niabudu kidogo. Kwa sababu hiyo ibada huwa imepambwa, huwa imewekwa viungo vya kutosha. Yaani ni kama hivi ngoja nikuulize, kati ya pilau na wali kipi huwa kinanukia sana? Pilau. Lakini elewa mchele ni ule ule. Kuna watu yaani hajaingia kwenye lango la mbinguni, Mungu anasikia harufu ya ibada.
Anasema nani wanaingia? Anasema ni Rachel. Anasema nasikia harufu ya ibada, viungo vimekolea. Mwambie aingie, mwambie aingie. Hivi wewe mpaka uabudu mahali malaika wanakaa, wazee 24, wenye uhai wanne, makerubi, maserafi na wengine kule, halafu ibada yako isikike, lazima iwe na viungo vya kutosha. Wewe enda tu pale kwa Baba, katika jina la Yesu na kutukuza na kuinua na kuhimidi, na kimoyo kiko kushoto, alafu nataka Mungu aje hapo kwenye ibada yako. Aache ibada ya malaika, aache wale wenye uhai wanne wanaoimba kila saa mtakatifu, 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 mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Wazee 24 wanaanguka, wanaangusha taji zao, wanasujudu. Ibada inanoga namna hiyo, alafu tuende na ibada zetu za kienyeji. Alafu nataka kupenya hizo ibada zenye nguvu namna hiyo, alafu Mungu anyamaze ibada zote, alafu aangalie ya kwako. Lazima iwe na TBS. Lazima iwe ya viwango. Msalimie mwenzako, mwambie abudu ibada za viwango. Mwambie acha maigizo ukiwa ibadani. Mwambie acha kuimba tu ili mradi umeonekana umeimba. Mwambie imba kwa lengo la kukugusa moyo wa Baba. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Haleluya, majeshi ya Bwana. Shetani hana shida ya ibada, ila ibada mbele za Bwana hana shida sana. Ngoja nikuonyeshe vitu vinavyofanya ibada iende mbele za Bwana. Sio kuimba. Sio kuimba. Waimbaji ni wengi, wanaomgusa Mungu ni wachache sana. Haleluya. Na ninaomba kati ya wale wachache Mungu akufanye mmoja wapo. Haleluya. Kitabu kile cha Waebrania 12:28. Kuna vitu vinafanya ibada iwe na ladha. Kuna vitu vinafanya ibada iwe na ladha. Na hivyo vitu vikiwa kwenye ibada, Mungu anaifurahia hiyo ibada. Hiyo ndio inaitwa ibada halisi. Sema ibada halisi. Kama kuna ibada halisi, kuna ibada. Yeah. Nashukuru maana umemalizia mwenyewe. Haleluya. Na ibada feki ndo nyingi. Nyingi ziko kila mahali. Ila zile original Mungu anamulika na tochi ndo anazipata. Na wanaweza wakaabudu watu 200. Katika watu 200 Mungu amepata ibada ya watu wawili tu. Lakini wote watasema tumetoka ibadani. Umetoka kwenye mkusanyiko. Muulize jirani yako, mwambie unaendaga ibadani au kwenye mkusanyiko? Ibada haijawa ibada mpaka umegusana na Bwana, mpaka Bwana ameifurahia ibada yako. Ibada sio mahali pa kusanyika tu, ni mahali pa Mungu kukufurahia. Haleluya. Okay, kitabu cha Waebrania 12:28. Leo tunataka tukaitoe mioyo yetu kwa Bwana kwa ajili ya ibada. Ili ukimwabudu Bwana Mungu aseme naam, endelea mwanangu. Endelea. Nimemisi hiyo ibada. Ukiona Mungu, unajua kuna watu Mungu anawafuata mpaka anawapa nyimbo usingizini. Ukiona hao watu, elewa mioyo yao iko connected na Mungu. Saa nyingine watu wanaimba kwenye, yani wako kwenye ndoto wanaimba. Unakuta anaimba mpaka akishtuka hivi anaimba, au anaomba mpaka akiamka hivi bado anaomba. Mioyo yao ilikuwa mbinguni. Ndio maana watu wengi wanalalaka duniani, lakini mioyo huwa iko kule juu. Inahudhuria mbele za Bwana, inamhudumia Bwana. Hao watu wenye huo moyo utakuta hata kama wanatembea, hata kama hawaimbi kwa sauti, utasikia mioyo inaimba. Utasikia wimbo fulani unaimba moyoni. Ukisikia moyo unaimba hata kama mdomo hauimbi, elewa moyo wako uko mbele za Bwana. Elewa hapo uko sawa. Endelea kushikilia hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kinachoabudu ni moyo. Kinachoimba ni nini? Ni moyo. Kinachofanya kila kitu mbele za Bwana ni nini? Ni moyo. Lakini ili moyo uhudhurie mbele za Bwana kuna vikorombwezo. Vikorombwezo. Korombwezo. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania Korombeso. Jamani, mapishi ni mapishi, lakini mapishi hayafanani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana kuna chakula nyumbani kwako utakula, ukienda zile 5 star, chakula hicho hicho unauziwa 50,000. Lakini nyumbani kwako chakula hicho hicho cha 10,000 kinatosha familia yote. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi kuna mmoja anaongea naye. Wote wanaweza wakawa wote ni wapishi, lakini ladha za vyakula inategemeana na mpishi. Kuna mtu akipika hapa, oh, hata kama hoteli yake iko kilomita 1, utapita hoteli zingine zote utaenda kula kilomita 1 aina ya chakula. Na Mungu na watu anapita, anasema yuko wapi nani? Yuko wapi nani? Anapita wengine wote anasema ninakuja kwenye hii hoteli. Hapa ndio nikilaga najisikia nimekula. Hebu mlishe Mungu chakula ambacho akila anajisikia amekula. Angalau Mungu awe kila wakati anakutembelea, kwa sababu kila saa akija kwako anasikia ameshiba. Vikorombwezo vya ibada. Basi mstari wa 28 wa Ibrania 12. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Wana wa ufalme, Bwana asifiwe. Waliopokea ufalme, haleluya. Angalia ulazima wa yoyote mwenye ufalme wa Mungu ndani yake. Angalia ulazima. Lazima wa kila mtu mwenye ufalme. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema, kitu cha kwanza, ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Pamoja na unyenyekevu na nini? Na kicho. Yule anayezuia ibada mbele za Bwana anaondoa nini? Anaondoa kicho. Kwa hiyo ukiondoa kicho, ibada inakuwa ya kawaida. Hata kama ina vyombo ambavyo vikipiga hapa, watu wote wa eneo hili wanasikia vyombo. Mungu havutii kwanza na vyombo. Mungu anavutiwa na vitu ambavyo viko ndani ya ibada. Kitu cha muhimu sana mojawapo ni kicho. Kitu cha pili ni unyenyekevu. Watu wengi sana sio wanyenyekevu mbele za Bwana. Wewe nikwambie, kuna watu wanajua kuabudu Mungu wao. Kati ya watu wako nyuma sana kwenye kuabudu ni Wakristo. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Wewe nikwambie, kiwango cha juu kabisa cha kuabudu ni kusujudu. Tafuta Mkristo ambaye akiimba anasujudu. Wewe nikwambie, shetani akumwambia Yesu niimbie, alisema nisujudie. Na uweze sujudu kama sio mnyenyekevu. Yaani mimi na suti yangu nilale hapo nigaragare hapo hivi. Hivi ni Mungu namgaragaria. Lazima huku ndani niwe nimepondeka na kuvunjika. Hivyo ni vitu Mungu anamishi. Mungu anaabudiwa na mabosi. Watu ambao moyo haujavunjika sawa sawa. Moyo haujafika mahali Mungu anataka. Anasema nataka kwanza ibada iwe na kicho na unyenyekevu. Unyenyekevu. Hebu ngoja nikuonyeshe wanyenyekevu wanavyoabudu. Msalimie jirani yako, mwambie uwe mnyenyekevu kwenye ibada. Haleluya. Amina zinapungua. Wewe ndio muabudu halisi. Hebu waabudu halisi tupungiane mkono. Msalimie mwenzako mwambie ongeza unyenyekevu. Msalimie mwambie ongeza unyenyekevu. Inahitaji unyenyekevu kufanya ishara zingine za kiibada. Inahitaji unyenyekevu. Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie uwe mnyenyekevu. Mwambie uwe na kichwa cha Bwana. Haleluya. Ili ibada ipendeze lazima iwe na nini? Na vitu vitatu viko hapo. Moja, iweko neema ya Bwana. Cha pili, iweko unyenyekevu. Cha tatu, kiweko kichwa. Hivyo vitu vikiwepo, huyo anayeabudu anaabudu katika roho na kweli.
Haleluya. Haleluya. Sema kicho. Sema kicho. Zaburi ya 95. Zaburi ya 95. Kuonyesha mtu mwenye kicho. Kwa nini Mungu anapenda kicho na unyenyekevu? Ni kwa sababu mtu yoyote anayeabudu kwa kicho, mwili wake huwa ni ibada. Ngoja nikwambie, Mungu anaabudiwa na viungo vyote vya mwili. Anataka mpaka viungo vya mwili vimwabudu. Sasa tukimwabudu. Okay. Kitabu cha Zaburi ya 95. Njooni tuabudu. 95 mstari wa 6. Zaburi ya 95 mstari wa 6. Njooni tuabudu. Tufanye nini? Tusujudu. Tupige magoti mbele za nani? Mbele za Bwana aliyetuumba. Narudia tena. Njooni tuabudu. Tusujudu. Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hiyo ni ibada ya mtu mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, wakati ibada imenoga sana, hutajua saa ngapi miguu yako imeenda chini. Hutajua saa ngapi. Hutajua saa ngapi. Na Biblia inasema mtu anayeabudu kwa unyenyekevu, njooni tuabudu moja, tusujudu mbele zake, alafu tupige magoti. Angalia wanaosujudu. Ulishawahi kuona kanisani watu wanasujudu? Tuseme ukweli, watumishi wa Bwana. Sisi tunaongoza makundi. Mimi sijawahi kuona. Ila naonaga watu wachache kule kanisani. Saa wingu limekolea utakuta wamelala kifudifudi kwa tumbo. Ni wa kuhesabu, wanaweza wakawa watatu au wanne. Maana Mungu anaabudiwa na mabosi. Msalimie jirani yako, mwambie acha ubosi kanisani. Mwambie acha ubosi ibadani. Mwambie ukifika ibadani wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie ukitoka nje wewe ni bosi wa mahali fulani. Hatuna mabosi wawili, tuna bosi mmoja tu kanisani, naye ni Mungu wa mbinguni tunayemwabudu. Tukifika pale saa ya kusujudu na wewe sujudu. Ngoja nikwambie, kuna watu jamani huwa wanamwabudu Mungu wao kwa heshima. Si unawafahamu? Nakwambia iwe ni rahisi, akifika kwenye hiyo ibada lazima aabudu kwa heshima. Haijalishi cheo chake, utamkuta saa wengine wakisujudu na yeye anasujudu. Lakini angalia Wakristo wanaosujudu jamani, hawapo. Kiwango cha juu cha ibada, mmoja ni kusujudu, cha juu sana ni kuanguka kifudifudi, ambacho ndo alifanya Joshua. Bwana akamfuata akamwambia Joshua, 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 mbona umeanguka kifudifudi hivi? Yaani alianguka kifudifudi mpaka Mungu akashangaa. Joshua, Joshua, amka. Joshua. Si unafahamu Joshua wakati walipopigwa pale Ai, ilibidi aende kwa ibada ya kifudifudi. Akaenda akajigaragaza mbele za Bwana. Bwana akamwambia Joshua, nimekuja, Joshua, nimekuja. Hebu fanya mbingu ikufungukie, mbingu ikufuate kwa sababu ya aina ya ibada unayoifanya. Aina ya ibada. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema Bwana nipe moyo wa ibada. Sema Bwana nipe moyo wa ibada. Tukifika mahali pengine ukisikia moyoni mwako kusujudu, wewe sujudu. Usiangalie watakuelewaje, wakuelewa watakavyokuelewa. Ibada ni ya kwako na Mungu, sio ya kwako na jirani yako. Wewe ukijisikia kulala kifudifudi, lala kifudifudi. Usiseme watanielewaje, watakuelewa mbele ya safari. Hata kama mama mkwe wako yuko hapo jirani, ni mama mkwe baada ya ibada. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Jitoe kidogo kama Daudi. Daudi alijitoa kama amejitoa akili. Akaomba, akaimba, akaruka, hakujua kwamba mabodyguard wako, hakujua kwamba na mke yupo, mke baada ya ibada. Hivi naongea na mtu mmoja. Ibada ina vitu ambavyo Biblia inasema ndivyo vinakamilisha ibada. Kicho, unyenyekevu na neema. Dalili ya mtu mwenye neema ya ibada, Kama anaimbisha, akiimbisha neema utaiona inatembea kwa watu huko. Yaani ile kugusa tu mic. Siku moja nilikuwa naangalia kanisa la mtu mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Sasa hii ni marehemu. Mwimbaji mmoja Mwafrika, maana huyo mtu ni mtu wa Marekani. Alishika mic ile anaimba, nguvu za Mungu zilitembea ibadani, watu walikuwa wana vibrate, wengine wanafika mahali wanalia, wanaomboleza, wengine wanacheka. Ni mtu ameshika mic anaimba. Nilitamani ile ibada nikasema, Bwana Yesu, ninawezaje nikaihamisha ibada ikahamia huku? Sijawahi ona mtu aliyeimba nguvu za Mungu zikatembea kwa level ile. Bwana asifiwe. Mpaka mpiga keyboard akashindwa kupiga keyboard, akaacha keyboard ana vibrate. Ni ibada, mwenye ibada amekuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema vikorombezo vya ibada vinakosekana. Okay, viko vingi vikorombezo, lakini nitakutajia vichache ambavyo vinamfanya Mungu apendezwe na ibada. Haleluya. Haleluya, majeshi ya Bwana. Naomba tukitoka kwenye mkutano ibada zikawe za tofauti. Kitu kingine kwenye ibada ambacho sio rahisi sana utakiona. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Hii inahitaji wanyenyekevu, inahitaji wanyenyekevu sana. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 47 mstari wa kwanza, enyi watu wote pigeni makofi. Muulize jirani yako, mwambie wakati wa uimbaji unapigaga makofi wewe? Au wewe ni bosi mkubwa sana huwezi piga makofi? Enyi watu wangapi? Wote, bila kujali cheo cha rais, cha waziri, cha askofu, cha nani, watu wangapi? Wote tukiwa ibadani, chapa makofi. Nimekwambia kuna vitu Mungu anakosa ibadani. Nasema nipige makofi kama watoto. Zile ni ibada za watoto. Mimi nipige makofi mimi? Jamani. Huyo mwenye hiyo pumzi ambao unapumua ndio huyo unataka umpigie makofi. Ukifika kwake uwe mtoto ili akuheshimishe. Bwana asifiwe. Anasema enyi watu wote pigeni makofi. Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Wakina mama wana vigelegele vya kwenye harusi, wana vigelegele vya kwenye sherehe, lakini hawana vigelegele vya ibada. Haya, piga vigelegele vya ibada. Mwambie mwenzako, mwambie hizo ndio santuri Mungu anazikosa. Hivyo ndio vikoromwezo. Kwa hiyo huwa tunampelekea Mungu wali mweupe, alafu tumwambia Mungu ni pilau. Sema kuanzia leo nitaweka vikorombwezo. Saa ya ibada wakina mama vigelegele tumepewa, tunavipiga mbele za Bwana. Wakina baba na wakina mama tunapiga vigelegele. Wakina baba wana vile vigelegele vya kwetu vile. Sinafahamu vile vya kwetu. Ehe. Hivyo ndio vya kwetu hivyo. Najua Mungu akisikia hivyo anasikia ni muziki wa aina yake. Aya. Anasikia ladha ya aina yake. Anasema kwenye hili kanisa ndio nitahudhuria kila siku, wakikusanyika tu mimi huyu hapa. Kwa sababu ya aina ya ladha ya ibada anayoipata. Hiyo hoteli Mungu hawezi hama. Unajua unaweza ukatembea hoteli siku moja, ukila mara moja aina ya chakula utakachokula, ukaagana na hiyo hoteli milele. Waabudu halisi, Bwana asifiwe. Waabudu halisi, Bwana asifiwe. Sasa vinavyofanya hivyo vitu vitokee, jamani, ni moyo. Mwe nikwambie, moyo uliochangamka ni dawa. Mtu aliyechangamka moyo, kuna vitu wala umwambii, anafanya automatic kwa sababu moyo unamsukuma kufanya.
Huwezi mwambia piga makofi. Huwezi mwambia cheza mbele za Bwana. Huwezi mwambia piga vigelegele. Wakina mama wakikaa sawa vigelegele vinajitwini wenyewe. Santuri hizo. Aya. Uhu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu waimbaji njooni hapa wanangu, njooni hapa. Tukamfanyie Mungu ibada, alafu tuone kama tumeelewa somo. Yaani tunaenda kuimba dakika kama 5, lakini tunafanya ibada ya nguvu. Alafu tunatamani tumuone Bwana akijifunua katikati yetu. Haleluya. Haya. Alafu mtumishi wa Bwana umetega siku hizi. Tumemisi huduma yako. Jamani tusogee, tusogee tumfanyie Bwana ibada. Aya.
Haleluya. Wakati unasogea mshangilia Yesu tena kwa makofi.
Yes.
Karabasekatema. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Haleluya. Ndio maana leo ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Haleluya. Yeah.
Hey!
Oh, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo. Haya, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo.
Hey!
Oh, ndio maana leo.
Hey! Hey!
Ah, ndio maana leo. Ah, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo. Haya, shika kitambaa chako namna hii. Shika kitambaa chako namna hii. Haleluya. Twende, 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 twende. Haleluya. Haleluya. Haya. Ruka juu, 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 ruka juu.
Hey! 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 Hey!
Haleluya.
Amen!
Haya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tunakuimbia. Yahweh, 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 tunakutukuza. Ah, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yesu wapi? Juu, juu, juu sana. Yesu wapi? Juu, juu. Ah, Yesu wapi? Juu, juu. Ah, Yesu wapi? Juu, juu. Inua Yesu, inua. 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 Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Na uvivu wake wote, na pepo yake yote,
Hebu nisaidie kumuuliza jirani yangu, mwambie siku zote ulikuwa wapi? Kumbe unajua kuimba namna hiyo. Tena tena mwanangu, tena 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 tena.
Ah, twende. Ah, inua Yesu, inua. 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 Ah, ruka juu, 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 ruka juu. Ah, cheza Kimasai, cheza Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai. Haya twende. Wamasai wako wapi? Tuonyeshe. Hallelujah. Ah, cheza Kimasai, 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 cheza Kimasai. Haya, Wameru wako wapi? Wako wapi Wameru? Twende. Ah, cheza Kimeru, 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 cheza Kimeru. Haya, tunakwenda kumwinua Bwana. Pepea, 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 pepea. Ah, ruka juu, ruka juu, ruka juu kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Ah, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Hallelujah. Hallelujah.
Haya, mpigie Bwana makofi sasa. Chapie Yesu makofi mazuri. Ongeza shangwe kwa Bwana. Vigelegele kwa wamama. Shangwe, shangwe, shangwe. Woo! Hapo Mungu anaanza kupata ladha kidogo sasa.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Amen. Salimia jirani yako, mwambie hiyo ndio ibada. Mwambie uifanye siku zote mbele za Bwana. Popote utakapokuwa, mwambie muonyeshe Bwana ibada ya kweli. Haleluya. Basi wacha tukamwabudu Bwana kidogo, tukaombe Mungu akatufunike na roho ya ibada. Lakini leo ndio ile siku ya sadaka, si sawa? Yes. Naomba uinue ile sadaka yako kwanza. Iko.
Kama umekuja hauna bahasha, bahasha zipo.
Kama umekuja na ile sadaka yako maalum ya jana, basi ishike sadaka yako. Na kama ukuwepo jana unahitaji kutoa na ungependa kupewa bahasha, utainua mkono wako, watakuletea bahasha mahali ulipo. Ibada ni pamoja na utoaji. Ibada ya kwanza kuwatenga wanadamu waliokubalika na waliokataliwa haikuwa ibada ya kuimba, ilikuwa ibada ya utoaji. Ilimtenga mtu mmoja anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Abel. Mmoja akapata kibali kwa Mungu, mwingine akakosa kibali. Sadaka yako inatengeneza kibali chako. Haleluya. Biblia inasema utakapotoa cha thamani kati ya vilivyo vibovu utakuwa kama kinywa cha Mungu. Amen. Inua sadaka yako sasa tukamshukuru Bwana. Kuna ambaye hajapata bahasha anataka bahasha? Kuna wahudumu, pelekeni bahasha hapa. Pelekeni bahasha hapa.
Hata kama hujajiandaa unaweza ukachukua bahasha hata kesho ukaja nayo, sio mbaya. Lakini weka kitu cha thamani. Hapana, watoto wasichukue. Haya, inua sasa bahasha yako. Sema, Bwana Yesu, hii ni ibada yangu. Saa hii ninakuabudu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya sadaka. Natoa dhabihu hii Bwana. Ee Mungu wangu, ikanipe kibali kama Habili. Kama Habili alivyopata kibali kwako, na mimi nikapata kibali kwako. Kama Ibrahim alivyopata kibali kwako kwa njia ya sadaka, na mimi nikapata kibali kwako. Ukajifunue kwangu na uzao wangu, ukajitukuze kwangu na uzao wangu. Maisha yangu na uzao wangu yakakumbukwe mbele zako kupitia sadaka hii ya leo. Mungu mwema, ukanitendee mema. Ee Mungu wa baraka, ukaninyeshee mvua ya baraka, ukanistawishe sana kupitia sadaka hii. Asante kwa moyo ulionipa wa kukutumikia kwa kile nilicho nacho. Ee Mungu wangu, nipe moyo huu siku zote ili nikutumikie siku zote, katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninainua sadaka hizi mbele zako. Asante kwa watoto wako ambao Bwana wametoa sadaka zao mbele zako. Ninajua kwamba Bwana, kabla ya sadaka kufika, moyo huwa unahudhuria mbele zako. Kumbuka Baba kwamba neno lako linasema kwamba mioyo yetu ni madhabahu yako. Ninaomba e Bwana ukapokee mioyo kama madhabahu, mahala ambapo wewe unakaa ili uweze kujidhihirisha kwetu, na ukajidhihirishe kwa mtu huyu anapokwenda kukutolea, ukajifunue kwenye kazi za mikono yake, ukajifunue katika huduma na utumishi alio nao, wala ambao ni watumishi wako, ukabariki huduma zao na ukaziinue na kuzitukuza. E Bwana, kila mmoja anapokwenda kukutolea akauone wema wako na fadhili zako zikimfuata siku zote za maisha yake. Sadaka hiyo ikawe alama ya kukumbukwa mbele zako Bwana, na ukawapate kwenda kuandama watoto wako kwa baraka na kwa ustawi, katika jina la Yesu. Mkemee yule alaye na yule haribuye, hata haribu mazao ya haki yao, katika jina la Yesu. Mungu mwema, kaachilia wema wako juu ya watu wako, katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Basi karibu toe sadaka yako. Karibu toe sadaka yako.
Kuna kapu liko hapa, kuna kapu kule.
Ukijisikia kuja kutoa hapa mbele, ukiona vimejaa utaweka tu hapo hapa juu ya jukwaa. Ukiona hapo pamejaa. Kuna vingine viko huko, utapokelea huko katikati. Kuna kingine kiko kwa hapa. Wakati huu tukiendelea kutoa, wacha tukamwabudu Bwana. Alafu tutaenda kwenda kuomba roho ya ibada ije juu yetu. Na neema ya ibada itatembea na wewe. Utashangaa hata ukiwa peke yako, roho ya ibada imekufunika. Ndani yako unasikia kumwadhimisha Bwana hata ukiwa peke yako.
Wangu wazi,
Tukamwabudu Bwana sasa.
moyo wangu
Moja ya kikomborezo cha ibada wakati wa kuabudu ni kuinua mikono. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 134 kwamba painulieni patakatifu pa Bwana mikono.
uniguse,
Kuinua mikono ni sehemu mojawapo ya kuonyesha unyenyekevu wako kwa Bwana.
moyo,
Funika macho yako, inua mikono yako saa hii tunapokwenda kumwabudu Bwana. Jesus. Thank you Lord.
moyo wangu wazi,
Mwabudu Bwana sasa. Roho yako izame ndani yake. Izame kabisa kwa Bwana.
moyo wangu wazi,
Makababa larabasoto. Rikababa baba zantaraba. Shekantarabayo seketere bababoso.
niko hapa,
Thank you Jesus.
uniguse Bwana,
Malalalabos.
moyo wangu wazi.
Shikama mande.
Hey, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi.
Jesus.
Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu, moyo wangu, yeah. Oh, sema moyo wangu, wangu wazi, moyo wangu Yesu, moyo wangu wazi, yeah, niko hapa, uniguse leo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, yeah. Bwana niko hapa, uniguse Bwana, jioni ya leo nakuita, moyo wangu, yeah. Bwana niko hapa, jioni ya leo, Bwana niguse, moyo, moyo, oh, Bwana niko hapa, nakuhitaji Bwana, oh, ninaomba moyo wangu, moyo wangu, oh, Bwana niko hapa, nahitaji uniguse leo, nahitaji mkono wako, moyo, moyo wangu, oh, Bwana niko hapa, uniguse
Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Maka bababus. Rima mamando. Shekeketa papala. Ukiwa umefunika macho yako. Nimekwambia ibada ina sehemu mbili. Mungu anapokea kutoka kwetu na sisi tunapokea kutoka kwake. Tukimwendea Mungu na Mungu anatujilia. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Hakuna kukaribia upande mmoja. Tukimkaribia Mungu na yeye anakuja kwetu. Ukimwabudu Mungu kuna baraka. Kitabu kile cha Zaburi ya 24 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Anasema ni nani atakayeupandia mlima wa Bwana? Ni nani atakayekaribia patakatifu pake? Anasema yule mtu atapokea baraka kutoka kwa Mungu. Huwezi karibia kwa Bwana ukaondoka bila kitu. Mungu ni baba. Hakuna baba akisalimiwa na mtoto anamwacha mtoto mikono mitupu, wakati baba ameshapokea kitu kwa mtoto. Atamfungashia. Kama ni mtoto anakaa mjini na baba yuko shambani, atampa vitu vya shambani aende navyo mjini. Kama wazazi wa kwetu wanaweza wakatujali wakatupa vitu, baba wa mbinguni ni mara ngapi kuliko wazazi? Mungu ana kitu cha kukupa sahi. Kuna wengine wataponywa, kuna wengine watafunguliwa, kuna wengine Mungu atafanya kila anataka kufanya. Jiache kwa Bwana dakika chache. Funika macho yako. Tuko mbele za uwepo wa Bwana. Tuko mbele za Roho wa Bwana. Tuko mbele za Mungu tuliyemwabudu. Sio kiziwi, sio sanamu. Ni Mungu yuko hai. Na kama yuko hai, Ana uwezo wa kujifunua kwa yule amwabuduye. Na ibada yako ikimgusa, hawezi kuacha kukugusa. Na Mungu akaguse maisha yako sasa. Popote unapohitaji mguso, yule Roho wa Bwana wa ibada anayepokea ibada na kuipeleka mbele za Baba kama harufu nzuri ya manukato, na anayechukua baraka za Baba na kuzileta kwa kanisa, wacha yule Roho wa Bwana akaje juu yako. Wacha akakunyang'anya hayo maumivu ya mwili ulio nayo. Wacha akakunyang'anya hiyo vita unayopitia. Wacha akakomeshe wale maadui zako. Jesus. Wacha akaseme mimi niko hapa, niliye mtetezi wako. Yes. Kuna watu wataanza kufili uwepo wa Bwana juu yao. Kuna watu wataanza kufili uwepo wa Bwana juu yao. Kuna watu wataanza kufili nguvu za Mungu juu yao. Maana ibada zao zimemgusa Bwana na ni saa ya Bwana kuwagusa. Kelele la boss. Rababababosha kakakata. Kakakakapapa. Ke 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 kakaka. Yes. Nguvu za Mungu zinapita huko. Wengine watashindwa kustahimili kusimama wakati nguvu za Mungu zimewatembelea. Ukiona mtu anashindwa kusimama, wewe msaidie tu. Ukimaliza wewe endelea na uwepo wa Bwana. Maana uwepo wa Bwana ni mnono huko mahali hapa. Bwana amefikiwa na ibada na Bwana amekuja na yeye awatembelee waliomwabudu. Kama una magonjwa yatadisappear. Kama una maumivu kwenye mwili utarudi nayo leo. Utarudi nayo. Hiyo roho ya magonjwa ijivue kwako, iondoke kwako. Hiyo vita ya kuzimu iliyokuataki ninaing'oa kwenye mwili wako. Bwana akafungue mlango wa baraka. Anasema wamkaribiao watapokea baraka kwa Mungu. Bwana akakufungulia mlango wa baraka. Bwana akakutendee mema. Bwana akakuinue. Bwana akaitukuze huduma aliyoiweka ndani yako. Huwezi kumwabudu Mungu, Mungu akakuacha kawaida. Tarajia kukutana na yeye dakika chache zilizopo sasa. Tarajia kukutana na uwepo wake. Tarajia kukutana na neema yake. Tarajia kukutana na nguvu zake. Ndio, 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 ndio. Pokea, pokea, pokea. Yes. Yes. Ndio. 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 Naona nguvu za Mungu juu ya mtu. Ndio. Mkono wa Bwana uko juu yako. Ndio. Hauwezi kurudi kama ulivyoingia kwenye mkutano. Bwana anaenda kufanya kitu cha tofauti kwako. Pokea jambo jipya kwako. Pokea neema mpya juu yako. Pokea utukufu wa Bwana. Pokea nguvu mpya za utumishi. Kila mmoja atafanywa jambo. Maana Mungu ni Mungu wa maagano. Agano lake ni kwamba tukimfuata na yeye anakuja. Yeye amekuja. Ndio amekuja. Amekuja. Rakabasoto. Rika Mandela Baseta. Baba, ninaomba wabariki watu hawa. Wajulie watu hawa. Wajulie watu hawa. Na ijulikane kwamba wamekuabudu wewe, na kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Ni Mungu uliye hai. Wewe sio sanamu Bwana. Wewe sio vinyago vinavyoabudiwa huku duniani. Wewe ni Mungu uliye hai. Jifunue kwa watu. Yes. Yes. Shakabababash. Ndika mamamasa. Ni saa ya Bwana kujidhihirisha kwamba ameguswa na ibada yako. Ni saa ya Bwana ya kukuambia nimeshiba mwanangu. Ni saa ya Bwana ya kukuambia nimependezwa na wewe. Jesus. Seka mama masita. Seke keke kantaraba. Rimosa kakapara. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, wacha kujizuia.
Hiyo ni roho ya neema iko juu yako. Ni Bwana anauisha ile ibada ambayo anaitamani ndani yako. Ni roho ya ibada imekuja ili kuinua kwenye viwango vya kuabudu. Jiachie kwa Bwana, acha ustaarabu. Sasa uko mbele za Bwana, usimwangalie aliyoko kulia, usimwangalie aliyoko kushoto. Ni wewe na Bwana na wewe na Bwana. Kile Bwana anakufanyia amfanyii jirani yako, anakufanyia wewe. Maana kujitoa kwetu hakufanani. Wewe umejitoa kwa viwango na Mungu atajifunua kwako. Jesus. Sheke mama handa. Seke keke Mandela. Rokoko bababosa. Ndika kamandila boss. Ndika mainda liasa. Rika mainda la beisa. Baba wako, watoto wako wanastahili kuinuliwa ndani yao kiibada. Ile roho ya ibada ikawakalie. Roho ya ibada, pokea roho ya ibada. Pokea, pokea, pokea. Ile roho ya ibada ikukalie. Nguvu ya ibada ije juu yako, inayokupa kuabudu katika roho na kweli. Yes. Abababosh. Likamamanda. Siko morika. Zatibadela. Shendimina. Ukisikia kuomboleza, omboleza. Ukisikia kunena, nena. Ukisikia kuimba, imba. Hatutafanana. Kila roho anaachia juu yako, endelea. Ukijisikia kuimba kwa lugha, imba kwa lugha. Kila mmoja atapewa tofauti na mwingine. Kila unasikia ndani yako kiachilie. Roho Bwana anapenda watu wanaojiachilia, watu walio huru juu yake. Uwe huru kwa Roho Mtakatifu ili aweze kukuhudumia. Jiachie kwake. Shelelelele boboshita. Idirini asakatataba. Rina mama mosa kabelesha. Yes, iko roho ya ibada. Iko nguvu ya ibada. Ndio, iko nguvu ya ibada. Usiache ikakupita. Kuna neema ya ibada Mungu anaiachilia ambayo itakusaidia kwa wepesi kukaa mbele zake, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa uimbaji au kwa namna nyingine yoyote. Bwana atakupa neema. Pokea hiyo neema ya ibada. Pokea hiyo neema ya kukuwezesha. Yes, Lord. Mungu anatamani ibada yako. Mungu ana njaa na ibada yako. Mungu anakutamani kuliko unavyomtamani wewe. Ana kiu na ibada yako kuliko ulivyo na kiu na yeye. Baba, mfanye huyu mama awe mama wa ibada. Fanya huyu baba awe baba wa ibada. Achilia roho ya ibada juu yake. Achilia ibada iliyo kuu ndani yake. Woo! Ndio, endelea, endelea, endelea. Endelea, jiachie. Endelea, jiachie. Sheke mama mamosa. Rimandila babosa. Ni mtembeo wa kimungu. Ni Mungu amekuja ili akutembelee, akupe moyo wa ibada, akupe moyo wa kumpendeza, akupe moyo anaohitaji uhudhurie mbele zake. Woo! Nenenene mas. Nenenene mosha. Rinda maisa. Rakapatesh. Rika mayundes. Rika mayundas. Aibadila. Aikondila maita. Na maipeseta. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe Mungu mkuu, unayestahili sifa, unayestahili heshima, unayestahili ukuu, unayestahili nguvu. Ni wewe juu ya watu wako.